UHURU KENYATTA, wacha kusumbua Wakenya my friend. Wacha kujifanya unaongelesha observers, wacha kujifanya umenyamaza, wacha kujifanya wewe ni demokrasia, wacha kujifanya unafuata sheria ya Kenya. As a custodian of Kenya, sio eti umepewa ukuwe mwenye Kenya. Please give us a break. Election 202 ulijaribu kusukumwa na Nyayo ikakwama. Nyayo akakuwa muungwana akapeana kiti kwa Kibaki, alikushinda. Mimi nilikuwa mara yangu ya kwanza kukupigia kura, tulikusupport na kila mtu. Now you are pretending ni kama hujui kenye inaendelea. Wakati ulishinda kura 2013, Kibaki ali hand over kwako kwa njia mzuri, kwa njia ya heshima. Hata kama hawa wakora wa NASA wenye ni Azimio sahihi walitusumbua, lakini ulipata uongozi kwa njia inafaa na sheria ya Kenya. Wacha kujifanya wewe ndio unapanga hizi vitu yote. Ulikuwa na mkutano jana State House na hawa wakora, umedanganya hao observers, oh, I'm going to hand over, I have no problem with who is going to win, yeah, blah blah blah. Yote ni upuzi. Wewe bwana friend, hii Kenya si ya mtu, ni ya Wakenya asilimia milioni 50. Tuheshimiane. Hii vitu yote inaendelea Bomas, inaendelea wapi, inaendelea wapi? As a custodian of this country, ulipewa kuwe custodian wa Kenya. Respect the law, respect Kenyans. Hii upusi yote inaendelea, wachana na upusi my friend, tafadhali. Na hatukuombi. Hii Kenya si ya Mama NGINA, si ya Kenyatta. Ni Kenya ya Wakenya milioni 50. Umekuwa mjumbe, umekuwa Minister of Finance, umekuwa rais, uko na pesa, uko na kila kitu. Respect others. Wakenya hawawezi peleka watoto shule, hawawezi fanya kazi, hawawezi kula. Ndio hiyo SK Macharia na Gideon Kipsielei Moi. SK Macharia wa Royal Media Group na Gideon Kipsielei Moi mwenye KTN na hayo mengine. Don't incite Kenyans. Hiyo mambo mnatangaza, mnataka ati mmejipanga kwa sababu mmejua mmeshindwa. Hata sasa nyinyi kwa sababu nyinyi ndio wenye media, mnataka kulazimisha watu wenu, wafanyakazi wenu watangaze results fake. I want to tell you, ile kitu mnatafuta mtapata. We are not going to agree as Kenyans. Those incitements, upuzi, hakuna kitu hamjafanya. Kama ni kucover Azimio, mmewacover left, right and center, hata wakiwa kwa choo mmecover hawa. I want to tell you SK Macharia. Na usidharau hii message nakupatia. Ile kitu unatafuta utapata. Gideon Moi, ulishindwa hands down, hata ungesimama MCA ungepata. Ile kitu unatafuta pia utapata. Msi-incite wa Kenya. Wacha IEBC ifanye kazi yao, wamalize, watangaze, mwenye ameshinda aendelee kuongoza nchi ya Kenya. Please, what you are planning, it is evil, it is wrong, it is against 50 million Kenyans. Tafadhali. Incitement tumesema hatutaki. That's why sisi kama Kenya Kwanza tumenyamaza. We are not fools. Si ati hatuna ya kusema ama hatuna maneno. Tuko na maneno mingi sana. Tafadhali. Inciter Junet Mohamed, conman wa Azimio. Naona unasema mko na wajumbe wengi, sijui governors wengi, sijui senators wengi, sijui MCAs wengi. My friend, ODM iko na 70 Na hiyo ingine ya mchango. UDA tuko na 130, na tukiongeza hiyo ingine ya timu yetu tuko na 160, tuko na 170 something. Wacha kudanganya Wakenya. Najua ile kitu mnajaribu kutafuta hapo ama mnajaribu kupass message ya kuwa mko na governors wengi, mko na MCAs wengi, mko na wajumbe wengi, mko na senators wengi, ili muende mkoroge watu ya IEBC. Mimi nataka niambie nyinyi watu wa Azimio, mkae nyumbani, mwache kelele, wacha IEBC ifanye kazi yao, mkuwa waungwana kama Kenya Kwanza. Hiyo yote mnafanya ni PR, mnataka kuonesha nchi sijui nini. Na mimi nataka niwaambie my friends, wazungu na kila mtu, na hata jana niliona Standard, nikaona kwa media houses zingine wanajua ni nini inaendelea. So don't waste time na sana kazi. Na mwache kufanyisha Wakenya kazi ya ujinga ya kila siku. Kama juzi usiku unapeleka vijana kwa street, wamechukua masimu ya watu, wanafanya mambo ya upuzi. Hii nchi bwana, we are ahead in Africa. Hatutaki tena watu kuturudisha nyuma. Mrelax. Siasa iliisha. Huko IEBC mnasumbua makaratasi haisongi kwa sababu ya upuzi yenu. Wacha watu wa IEBC wafanye kazi yao na tufuate sheria. Tufuate sheria. Na hii haina shortcut. Haina shortcut. Haina shortcut. Mjue hivyo. Mwache kudanganya Wakenya.